Simuiti.
Huyu ndio Kevo.
Mwambie akuje anisaidie.
Huyu ndo Kevo mama.
Madhe huyu ndio Kevo, huyo ndio Kevo the man.
Kevo huyu.
Hmm?
Mwangalie.
Hii kiatu ni ya hii mguu ni ya nini?
Hii ndio ujai ulienda.
Naomba mnisamee.
Hii ndio mtoto wako ulikuwa unabeba mtoto wako.
Watu wenye mnajua hii ni mguu gani?
Naona mnisamee na mnisaidie nitoke kwa hii hali.
Ah, naona daktari alisema amekiza.
Ongeleshi mtetezi, ulikatazwa.
Ongea na mtetezi tafadhali.
Hapana.
Uzuri unaona hata kiatu.
Ongea na mtetezi.
Watu wangu, tumefuata location na location imetufikisha hapa. Hadis. Uko na yapi ya kusema sababu tunaenda kuona boy wako?
Ati boy wangu Gide, hebu toa hiyo kitu kwa mdomo.
Si Kevo.
Sema Kevo. Kevo.
Unajua unaona vitu zenye tunafanyisha madhe saa hii mama usiku.
Ewe sema, si amesema pia nataka kwenda kuona huyo Kevo.
Haya, so location imetufikisha hapa. So situendelee sisi.
Sawa.
Sababu sasa tutafanya aje? Director utakuwa macho, unajua huku mvua ni mingi. Sasa sijui hey. Kevo mwenyewe sababu location yenyewe iko hapa. Sasa sijui.
Utushapo tutaruka.
Kuna mtu nasikia anapiga piga benja.
Inatoka na hiyo side ya huko.
Ha? Nani? Ah, ndio huyo huko.
Hapo tutaruka.
Wa sasa tutafika aje huko kiongozi kwenye hey.
Mama ataruka hapo.
We
Mama koni. Kuja na huku. Hebu mulika.
mashughuli ni ya usiku.
Sianguke.
Mkuje pole pole. Director, be careful.
Hapo tutaenda aje?
We
Gidi mulika. Patia kitu. Ni wapi?
yani madhe alitoka ushago, saa hii tunamtembeza usiku.
Mtoto wangu umenibeba.
Mtapita tu hapo la but nasikia mchanga nikaa.
Matope tope imeisha kwa
Mwenye ako na weight mingi leta mkono.
Mimi mkono mtu. Mimi mzito.
Utasimama pita sina huko.
Huku ni wapi?
Si, mtu wako anaitana huko.
Au si mtu wangu.
Harakisha basi. Director leta mkono. Ama leta nikusaidie kamera. Sababu we
Nini matisi yangu?
director kuja.
Saidia, saidia oi.
Hey, Azizi hapo. Hey, mali hutaki sana.
Mama.
Hey.
Mimi nataka kuona huyo, sikia anaitana. Mimi hata sijui ako wapi.
Mojenga ndio ule pale.
Hey.
Mnataka kusema muone Mojenga.
Huku tutaingia kwa matope.
Mojichunga, mojichunga. Nyasa iko ni kijana.
Mulika Gidi mulika.
We. We.
Ai. God. What are these?
We.
Mungu wangu.
Hadisi, tafadhali nisamee.
Hey.
We mama.
We.
Nisaidieni tu hapo tafadhali.
Na
Director, hebu karibia hapa.
mbona kuna miguu za punda ama ni miguu za nini? Gidi naogopa. Gidi ni sitaki kumkaribia.
Kijana amecheza na daktari amepewa. We. Kiongozi.
Hey. Hey, hey.
Hii ni kiatu namba. Hii.
We.
Eh?
Naomba mnisaidie. Saidia hii.
Tukusaidie na nini? Mwenye alikuleta huko alikuwa wapi?
Hadisi, mganga hata ameepa, mwenye alileta hapa hata ametoroka.
Director karibia. We.
Ui.
Mungu wangu. Hizi ni mambo gani? We. Hadi ananuka.
Hii ni jasho la mtoto wangu ulikula saa hii.
Kabara.
Ndio hii unakulia, inakuramba.
Tafadhali nisamee.
Hii ni jasho ya mtoto wangu inakuramba.
Mama, huyu ni binadamu ama ni huyu ni shetani?
Naam, nisamee tu, nisamee tu, sio kupenda.
Hii ndio hii inakuramba.
Sio kupenda kwangu.
Hey, nilikwambia utajua ujui.
Sasa ndio hii inakuramba ndio hii.
Hii kiatu ni ya hii mguu ni ya nini?
Hii ndio uchawi ulienda.
Naomba mnisamehe.
Hii ndio mtoto wako ulikuwa unaroga mtoto wangu.
Watu wenye mnajua hii ni mguu gani?
Naona mnisamehe na mnisaidie nitoke kwa hii hali.
Ah, naona daktari alisema amekupea zawadi.
Nakaa vibaya.
Bado hii ni zawadi na bado.
He?
Na bado malipo ni hapa hapa duniani. Mama, umeona?
Eh?
Huyu ndo alikuwa ananiendea kwa mganga huyu.
Lakini tafadhali nisamehe tafadhali.
Ah ah, hapana, usiniguze na hizo shauri zako.
Nisamehe tafadhali.
Malipo ni hapa hapa duniani, hapa hapa.
Wa?
Nakuomba tu.
Hii ndio jasho ya mtoto wangu, hii ndio pesa ya mtoto wangu ulikuwa unakula. Si ndio?
Sijakula pesa yako.
Mm? Eh, na hii ni nini?
Sijakula.
Eh, mlielewana tu.
Sijakula.
Na hii ni nini? Hii ndio uganga ulikuwa unamuendea. Ikakugeukia. Raundi utajua.
Naomba mnisaidie.
Umecheza na the wrong person.
Adhis, haya, angalia kwenye tuko woye.
Janga wajanga, raundi utajua.
Umecheza na the wrong person.
Mayo.
Ah, janga wajanga ni uchawi.
Wa?
Guy.
Ndio hiyo.
We?
Adhis, moto yako ndio huyu, kuja sasa uongee.
Ongozana na yeye.
Huyo si mtu wangu, huyo si mtu wangu.
Si ukuje, si wewe ndiye amepigia simu akafanya tukakuja huku.
Amekuita ndio huyu.
Amenipigia simu ndio nimeona miguu zake.
Aya, shika uongee na yeye, mwenyewe ndio anataka, anajua chenye anataka kukuambia.
Mom, songa kidogo, kuja na huku madhe.
We
Madhe kuja na huku.
kiongozi.
Tuanguke kwa mchanga. Leo kimekuwa.
Kiongozi.
Na iwe funzo kwa watu wengine kaa nyinyi wanafanyia watoto wa watu vibaya.
Kiongozi.
Leo ni leo.
Naomba msamaha tu, nisamehe tu, nisamehe tu.
Iwe funzo, iwe funzo. Hapa hata usiniguze, don't touch me.
Samehe tu.
Usiniguze. Umenihangaisha ya kutosha.
Wa
Sijakuhangaisha.
Umenihangaisha ya kutosha.
Sijakuhangaisha.
Haujani hehe, mama sikia anasema hajanihangaisha.
Ni mambo zako bado zinaendelea, hazijaenda mbali. Mambo zako ziko hazijapotea.
Mimi bora tu kitu yangu yote yenye umetumia, kitu yote yangu yenye umekula utalipa.
Ulienda uganga ikakugeukia. Hey.
kiongozi. Hii ni Timberland namba gapi? Wa Adhis, shika uongee na mtu wako alikuwa anakuambia sio anataka muongee. Ongea na Adhis ndio huyo.
Ulikuwa unasema aje?
Unaweza nisaidia, unaweza pata mtu wa daktari mwingine hospitali
He, mimi naona hapa kwenye
Huku ulikuwa by the way, huku
asaidie kutoa hii kitu.
imefika.
ulikuwa unakuja kufanya nini huku?
Unaona hapa kwenye imefika, mimi sina uwezo, sina uwezo.
Juu hata hii mganga mwenye alikuwa hapa ameniambia hii hajui, hii sio yake.
Mtetezi.
Ameniambia hii ni mambo imekuja, hata yeye amestuka.
Hii ni Timberland namba ngapi?
Hata yeye amestuka, ameshindwa kumeenda aje, ameshindwa kwani kumebadilika aje.
Si ulikuwa unapanga kunifanyia mabaya? Kwanza mbona ulikuwa umekuja huku? Ulikuwa umekuja kufanya nini? Hebu sema, niambie ukweli alafu ndo nijue venye nafanya.
Si unajua ile wakati mwingine nilienda kwa Madogi.
Eh.
Mganga Madogi
Kiongozi, na uinue kichwa bwana ukituongelesha bwana.
wakati Madogi alitoroka, niliona tu haitoshi, nikakuja huku nikaamua nione huyu mganga mwingine hapa.
Na nini specifically ulikuwa unataka kukuja nifanyiwe huku?
Pana sio kitu mbaya, nilikuwa nakuja tu ndio tulinda mali.
Ah,
Kulinda mali yako ama mali ya nani
Nikae pande yetu.
ya nani?
kiongozi?
Nikae pande yetu tu.
Mali ya nani?
Sasa
Ay, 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 ay.
Hiyo mali ni wewe ulitafuta ama ni mimi nilitafuta?
ni wewe ulikuwa unatafuta na nikutumia.
Nani alikuwa anatafuta, ni wewe ama mimi?
Ni wewe.
Na ulikuwa unataka tuilinde kwa namna gani?
Lakini naomba unisamee tu.
Ah, wewe siwezi kusamea wewe, acha mtetezi atadili na wewe.
Unisamee tu, nisaidie tu. Nisaidie tu.
Mtetezi alikuwa ashaniambia maneno yako, acha deal na wewe.
Nisaidie tu.
Mimi siwezi sitaki stori zako, acha mtetezi adili na wewe vilivyo.
Nisaidie tu. Ita huyo mtetezi akuja anisaidie.
Simuiti.
Huyu ndio Kevo.
Eh, huyu ndio Kevo
Mwambie akuja anisaidie.
Mame huyu
mam.
Huyu ndio Kevo
ndio Kevo.
Huyu ndio
huyu.
Huyu ndio Kevo the man.
Kevo huyu.
Hmm?
Muangalie vizuri. Hebu angalia juu mamangu anataka
Kevo the man.
Na hii ni mshahara gani?
kukuona.
Nilikuwa nimekuita
Na leo umempata akiwa kwa situation mbaya.
nikuombe msamaha.
Ah ah. Mimi sitaki msamaha wako.
Kiongozi, leo ni saa hii ni saa ngapi by the way?
Mimi hata ningekunyonga.
Utafute daktari wako.
Saa hii ni saa ngapi?
Ningekunyonga.
Unaona daktari wako, utafute daktari wako tafadhali.
Ama saa yangu iendi fit.
Eh?
Wewe kula cha mnyanyi gidholuo. Eat your tomato. Eat your own tomato bwana.
Sasa nikae hivi.
Eat your own tomato. Mama ama ni aje?
Sasa nikae na hii miguu.
Na hii wewe kula nyanya yako.
Chamia tomato.
Tomato, chamnyanji to.
Chamnyanji.
To.
To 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 to.
To.
Eat your tomato bwana.
Kiongozi. Kiongozi ako na Timberland moja kali sana bwana.
Hata hamwezi nihurumia.
Ah, mimi sikurumi.
Mam, mimi niambie,
Umekula mamilioni ya mtoto wangu. Toa nyanji
Sijakula hizo.
hebu mwambie venye umeteseka juu yake.
to. To, to nyanji.
Mwambie venye umeteseka juu
Sasa huku ni wapi by the way?
Eh?
yake.
Pesa mamilioni yenu iko, mamilioni yako
Natembea mpaka uchi nalala njaa na wewe unakula.
Unakopesha madeni naye
itaonekana.
Utajua hujui.
anakula.
Hey.
Mamilioni yako itaonekana.
Eat your tomato bwana. Eat.
Ay, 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 ay.
Eat your tomato.
Kiongozi. The mgude, the kiatude.
Mafans, mnaona the kiatu de.
The nduls.
Hii wala sijui nipigie sababu hii si mguu ya ng'ombe hii.
The ndula.
Huyu kijana hajapewa mguu ya ng'ombe na hii si mguu ya punda, hii mguu ni kubwa bwana.
Atajua jui.
Na bado.
Ai.
Wewe ulishika pabaya.
Ile mamilioni ulikula sasa ndio hiyo.
Utatapika yote.
Kiongozi.
Za ndio utatapika.
Sijakula mamilioni mimi, sijaikula.
Kiongozi, hebu kaa straight bwana.
Ndio hiyo. Rudisha msichana mali yake.
Pesa yenyu iko, pesa yako iko, haijapotea.
Kaa straight bwana.
Ijaenda mahali ipo.
Kaa straight bwana.
Wewe eat your tomato.
We.
Eat your tomato.
Na si nini si uliona ukaambiwa so mambo na uganga waachana nao kiongozi.
Mtetezi alikuon kabisa, alikuon.
Ndio hiyo imekuramba.
Yeye hakuwa na ubaya nani Madongia alisarenda na akasikizwa.
Nimekugeukia.
Sasa wewe unaamua wewe ndio mjanja wao.
Naomba mtafute mtetezi anisaidie.
Sasa shida ni moja, mtetezi hayuko within.
Hapana. Wala unalala hapa. Wewe unalala hapa leo. Anza kuomba, pray your last prayers.
Shida ni moja, mtetezi hayuko within.
Simwambie tu afanye vile anafanya kwenye yako irudi.
Hapana, bado utalala. Wewe lala hapa ndo ushike adabu.
Unajua shida kiongozi shida yako ni moja.
Ausikii?
Uliambiwa, daktari alikwambia vizuri na akakwambia hii mambo ya uganga wachana nayo. Kama aliwarn nini mwenye ulikuwa unategemea hiyo miaka yote na akasikia mpaka akaacha uganga na akapeana vitu zake zikachomwa. Sasa wewe ni nani?
Hata mimi nitaacha.
Sasa mwenye ulikuwa umekuja na kwake anaitwa nani ndio tumjue pia tumpee kongole kwa kazi mzuri yenye mpaka akakuacha. Alikuwa anaitwa nani?
Hata siku hata ni vile tu nimefika hivyo tu kufika hapa nikaa kukaa chini ikakua hivyo. Hata yeye ameepa, hata tukuwa tumeongea kimambo mingi.
Na ni ya kukuja hapa ilikuwa gani by the way?
Nilikuwa nimekuja hapa tu nisaidike, kwa sababu
Usaidike nini? Ni kitu gani yako yenye umepoteza yenye unataka usaidike?
nilikuwa nataka nisaidike tu, ni pesa hii penye pesa yenye iko tu ikae tu huku. Hata niwacha niseme ukweli, nilikuwa nataka at least tu asahau pesa yake, aisahau kabisa kila kitu yake.
So nikuulize, ulikuwa na mganga mwenye amekusaidia for 6 good years, ameshindwa.
Nilikuwa nakuja hapa asahau.
Saa hii umekuja kwa mwingine. Huyu mwingine ndio unafikiria ataweza wezana?
Niliambiwa huyo ndiye mkali sasa, nikakuja.
So, na mwenye alikuambia basi si umwambie kuja kutoe miguu ya ngamia. Sababu I think if I'm not wrong hii ni miguu ya ngamia.
Hii hata sijui kama
Maana venye tumeshago instead waache nao waenjoy maisha yao.
at least nisaidie tu mara ya mwisho nitaacha hii maneno.
Hadi sasa ni wewe na yeye. Sasa wewe ndio unaweza kuwa na uamuzi kijana umsaidia ama kuenda aje.
Mi hapa nimenawa. Acha simsaidi huyo, acha alale hapa. Mi sitaki stori zake.
Na the problem is daktari mtetezi amesema atakuja huku Thursday.
Acha alale. Acha kaa hapa hadi taanza kuja, acha kulia na madogi.
Hakuna mtu mwenye anaweza kutoa hiyo miguu kiongozi.
Huyo acha kulia na madogi.
So unaona kwenye tunakuja bro. Ile wakati mwingine ulikuwa kwa mto. Sai kiongozi, si ujaribu uokoke. Tena vitu zenye unapigania mali yenyewe hata si yako.
Hiyo mali, unajua venye mimi utafuta hizo pesa kwenye niko? Ha?
Hiyo mali iko sijatumia yote.
Unajua hapana, niulize nijibu swali. Unajua kenye mimi upitia ndo nitafute hizo pesa?
Wewe ndio ukokaji siku hizi.
Mimi nikiteseka nyumbani.
Hata hapana mama, relax. Wewe unajua kenye mimi napitia kutafuta hizo pesa?
Mama mzazi ndio huyu.
Wewe ulisaidia mamangu kunisomesha?
Na sijui.
Ha?
Sikuwa najua.
Na tukigonga hivi unasikia uchungu.
Kuna kauchungu kidogo.
Kijana amegongwa timba moja. Hii ni mungu ya ngamia. By the way, watu wenye hamjaiona, watu wenye hamjui ngamia, hii ni mguu ya ngamia huyu. Anaitwa Daktari Mtetezi Abana Machezo. Mtetezi Abana Machezo alituambia kuna zawadi amepewa huyu jamaa.
Indeed ni zawadi kubwa.
Zawadi alisema alipeana na akasema hata tuambie si wenyewe tukuje tujionee.
Hii ni zawadi kubwa hii.
Kiongozi. Sasa shida unajua sasa shida ni
At least nakuomba tu. At least nakuomba tu.
Mimi usiniite, usiniite.
wacha nikwambie kitu.
Achana na mimi.
Nakuomba tu. Mama Alice, tafadhali.
Achana na mimi, usiniite.
Wacha nikwambie kitu. Athi si mwenye amefanya hii kitu na si mwenye amesema ifanyike.
Naomba tu ongea na daktari.
Mimi siongeleshi mtetezi, ulikatazwa.
Kiza.
Ongea na mtetezi tafadhali.
Hapana.
Ongea na mtetezi.
Unaona hata kiatu direct, hebu mulika hapo. Unaona kiatu yangu venye nimekuja hapa imechafuka.
Ngoja tu nisaidike hapa.
Lakini uzuri uko na timba.
Hiyo ingine yote mtasaidika.
Uko na timba kuliko yangu kiongozi.
Wacha tu nisaidike pande yangu.
Hakuna bro, nini ilikuwa tu simbo.
Hapana, wewe tumekuzoea.
Hey, saa hii nafurahia.
Achana na mali yangu, uachane na vitu zangu, wewe uende maisha yako. Si nilikwambia it's over.
Nitaachana nazo.
Daktari tu alisema tu vizuri.
Accept and move on.
Wachana na huyu msichana.
Nitaachana nazo, nitakurudishia.
Achana na mimi umove on. Life yako itakuwa vizuri.
Ongea na mtetezi, nitarudisha.
But ukiendelea kunifuata, next utakuwa na macho za pusi.
Ongeza mtetezi, nitarudisha.
Next utakuwa paka. Haya.
Nitarudisha vitu zako.
Cheza na mimi. Next utakuwa paka.
Kiongozi, sasa kitu yenye tunaweza fanya, daktari time yenye tumeongea naye amesema ako busy.
Sio hivyo, nitarudisha vitu zako.
Pata malipo ya dhambi.
Mshahara wa madhambi ni mauti.
Haya.
Sasa pambana na mauti yako.
So kiongozi, bro, unajaribu kupigania kwenda kwa waganga kuharibu pesa yako juu ya pesa ya mtu mwingine.
Imagine, na love is no longer, hakuna love. Mimi hata usiwahi niita babe. Anza ndoka hapa naenda kublock namba yako. Naenda kublock namba yako.
Unaendelea kunini?
Wewe tafuta venye utapata mtetezi.
Unaona sasa venye unaumia. Haya, simama twende basi.
Haya, simama.
Simama twende basi. Kwa tukatafute mtetezi. Sasa shida mtetezi ile tukiongea serious, mtetezi hayuko Kenya. Hata time yenye tumeongea naye amesema hayuko Kenya. Bro, shida zingine wewe mwenyewe ndio umejitakia.
Sasa namngoja mpaka siku anarudi.
Amesema kitu yenye zawadi yenye amekupea mpaka yeye akuje.
Kabisa tena malipo ya uganga ndio hii.
Mshahara wa dhambi ni angoa mauti.
Sasa hizi ni nini kiongozi?
Kula mauti yako. Mama, huyu mwanaume amenitesa mama.
Usiku kwa msitu, kwa msitu bro.
Huyu ona, angalia huyu, ona huku. Hata ushago kuko more developed than huku ni wapi? Huyu mtu akafanya tuende hadi Machakos. Uganga bado. Podo kwa wingi. Acha akule tomato yake.
Bro, next hujui chenye daktari atakufanyia, sawa?
Sitarudia tena.
Na si ati kurudia.
Mali yako inarudi.
Unajua hata ukisema hautarudia,
Sitaenda kwa mganga tena.
Last time si alisema hivyo.
uzuri daktari akiangalia anaona chenye kitakuja ku happen before. Ni before ama ni baadaye.
Sitataka kama hii imenifanyikia, siwezi taka ingine.
Last time alisema hata
Alikuwa amesema stori za uganga uache.
Nimesarenda hapo.
Na wewe mwenyewe ukaona hiyo siku mpaka bro, hata yeye huwezi ona mtu mwenye umetegemea kwa hiyo miaka yote, miaka 6 ameshindwa nini mpaka akasarenda, akapeana akasema mkubwa, mimi nimesarenda.
Nimesarenda.
Sasa mambo gani haya
Nisamehe tu ya mwisho, sitairudia tena.
Wewe kula hiyo tomato Gidi, usimsaidie.
kiongozi? Sasa kitu yenye tunaweza fanya labda tupigie daktari, naye daktari sijui kama atashika simu.
Acha learn the hard way.
Lakini sasa daktari alisema sababu ya kutomheshimu na kutomsikia mpaka akuje. So kiongozi, sijui tuende tukuletee maziwa na soda ama maziwa na mkate. Ama tu kitu yenye unaweza fanya tu upigie mtu wa familia akuja akuchukue, sababu at least
Yote tu bora
Kwani una familia?
utamchukua. Mwenye alikuwa mpenzi wako amesema hawezi kukuchukua. So kitu yenye unaweza fanya bro, mi najua huwa kuna watu wenye wataanza kunichukia.
Apigie watu wa kwao. Ama wale wasichana wake wale wengi wengi, apigie wale wasichana, one of those girls.
Najua kuna watu wenye wataanza kunichukia, but saa zingine ni vizuri kusikia. Huyu jamaa aliuoniwa. So sababu alikuwa si amesema aliambiwa huku ndio atapata usaidizi. Wacha daktari afanye mambo yake. Mi sina la kusema. Kama mbaya mbaya. Kuna pali inafikanga mpaka hata wewe unainua mikono. Huyu jamaa ameenda kwa mganga, amefanya nini miaka 6 bro, ukitegemea mganga. Na umekuja umeoniwa na huyo mganga, wewe mwenyewe akasarenda. Sababu ameona hawezani na daktari mtetezi. Wewe bado unaona kuna watu wenye wanawezana na daktari mtetezi. Haya bro, wewe endelea. Wacha tuone venye itakuwa. Wewe mimi kitu naweza kurequest, pigia tu mtu wa nyumbani akuja akuchukue. Uende at least uende ukaekae kwa nyumba, vitu kama hizo. Oh, before mambo yako ikuwe sawa.
Nitawapigia mpaka daktari.
Unless this kama anataka kukusaidia.
Hapana. Mimi simtaki. Yeye pambane na hali yake. Mimi leo niko na mamangu. Pambana na hali yako. Mimi stori zako sitaki.
Haki yake ya this oye we, please, please, tuwaki oye.
Hizo machozi nimezoea. Kweli mimi sikutaki.
Tafadhali tuwaki oye.
Mama wapi?
Oye, oye nisamehe.
Chamnyanyi. Chamnyanyi.
Wa
Mama wapi? Wapi Chamnyanyi.
Tafadhali samehe ui.
Twende, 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 twende.
Haki, haki, haki odhis, odhis, haki aye, oye.
Leta mkono. Leta mkono mama, twende.
Tafadhali usiniache hapa oye.
Twende, twende, twende. Chamnyanyi. Achana na
mapenzi.
Adhis oye, usiniache hapa oye.
Chamnyanyi. Wewe baki kwako, mimi sitaki stori zako.
Sasa bro, mi naweza tamani sana kukusaidia but kutosikia kwako.
Kitu ya tomato bwana. Malipo yako ndio hiyo.
Kutosikia kwako bro. Naweza tamani sana nikusaidie lakini kutosikia kwako. Na mimi siwezi enda kinyume na daktari. Daktari ashasema, amesema. Tukiwa macha alikwambia usifanye hivi, fanye hivi, fanye hivi, wachana na huyu msichana, usijaribu kuenda kwa mganga mwingine. Na akikwambia hivyo tu alikuwa anajua tu utaenda. Alikuwa tu anakupea text aone kama utamsikia.
Sanda saidika.
Madongi yeye ali nini, but sasa wewe si umeamua ukuje kwa mganga mwingine. So aje director.
Tafadhali mwambie daktari akirudi akuje.
Kiongozi, mi kitu yenye naweza kusaidia ni
Mtafute. Msaidie.